Tana na mwamba bingwa wana mwenyewe wanamuita mzee wa zandani, mzee wa fakti, Kisugu. Sawa bwana eh? Hii interview ni kabla ya tukio, kabla ya tukio, lakini mkataba wetu sawa eh? Lazima afanye interview baada ya tukio. Hii kabla na baada ya tukio nitamtafuta, sawa eh? Lakini hii ni ya Tanga. Hizi zote bado burudani za Tanga, yaani ndani ya wiki 3 nakupa vitu vya Tanga tu peke yake. Bwana Kisugu, naona uko na wanafunzi hapa. Ndugu yangu umekuwa star mpaka wanafunzi eh?
Niko na wafunzi bwana. Hamna vijana wetu hawa, kama unavyoona sisi watu wa football tumekuja hapa tumekuta vijana wakiwa wanaendelea na programu yao. Si unajua katika viunga vya TFF boli linatembea.
Ndio.
Hii Tanga shekhe, karibu Tanga.
Asante bwana.
Huyu Mama Samia mwanamichezo namba 1 Tanzania, hususan kwenye mpira wa miguu, mama yetu Samia Suluhu Hassan
Friends of Mama Samia. Kawekeza.
kawekeza kwenye football. 2027 anaandaa AFCON Tanzania kwa mara ya kwanza.
Anavunja rekodi
Anavunja rekodi. Hivi ninavyozungumza anatengeneza kiwanja safi, anatengeneza kiwanja Arusha cha kisasa kabisa.
ya marais wote.
Na ameshatoa amri kushirikiana na rais wa Zanzibar, wanafusha fumuliwa Amaan Stadium. Brother, 2027 hapa inawaka, hapa inawaka.
Hii interview ni kabla ya tukio, lakini tupeane ahadi hapa, baada ya tukio ni kupata bwana interview yako tena uzungumzie kuhusu mechi ilivyoisha, sababu mna mtindo wenyewe wa kukimbia.
Ndio. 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 Katika wanadamu wachache Dodi aliwatengeneza Mwenyezi Mungu duniani wa kweli, basi huwezi kuwatafuta watu 10 ukanikosa mimi. Na kuahidi Dodi, nazungumza na wewe hapa nikiwa na akili timamu, siku ya Jumamosi tarehe 12, wewe Dodi mimi nitafute muda wote.
Ndio.
Baada ya interview tunafanya interview yote. Na hofu ya nini? Finali imeisha.
Imeishaje sasa? Imeishaje?
Simba tunakuja kuchukua tournament ya kwanza baada ya miaka miwili hapa mjini Tanga.
Kisugu, mwanadamu yeyote akijiamini 100% asipoweka akiba kuna shida. Unaiamini sayansi ya mpira?
Yaani nasema hivi, aidha niamini au nisiamini, tumekuja Tanga, dhamira ya Simba, nia ya wana Simba kuhakikisha tunakuja kuchukua ngao. Wametaka tutachukua, hawakutaka tutachukua. Iwe mchana tutachukua na iwe usiku Dodi tutachukua.
Kwani unajiamini sana?
Sasa msijiamini, umeliona ile timu la Simba? Simba ndio timu ya 4 kwa ubora katika kufanya registration, usajili sasa hivi Afrika nzima. Ukihesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu utatukuta sisi. Sisi ni wakubwa kwenye football, sisi ni wa saba katika bara la Afrika. Dodi, ngoja nikwambie, hivi unajua sisi tunawakilisha nchi katika klabu bingwa? Tunajua kazi yetu kubwa kwenda kuwakilisha Tanzania pamoja na mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwana michezo namba 1 Tanzania, hususan mpira wa miguu. Kwa hiyo tumekwenda kusajili wachezaji wenye ubora, kwa maana yenye quality. Tunapokwenda katika haya mashindano, basi tujue kwamba timu ya 7 kwa ubora imetoka Tanzania na tunakwenda kufanya vizuri zaidi. Maana yake tukimwakilisha mama na wewe Dodi tunakwenda kukuwakilisha.
Kwa kuwa mimi Mtanzania.
Wewe Mtanzania.
Sasa Yanga alifika finali ya CAF, lakini
Alifika. Lakini kwa football siku zote nasema kuna kitu kinaitwa fluke.
unaanza mambo yako.
Dodi, huo ndio ukweli.
Wewe kwa nini Yanga akifanya vizuri fluku? Wewe ukifanya vizuri
Sasa Yanga si amecheza finali?
ndio
Wenye mpira wao Simba amesema wangapi?
wa saba.
Simba ameshawahi kufika hata nusu finali?
Hajawahi.
Kwa nini kawa 7? Kugemu standard ndio inatakiwa kwenye football Dodi. Sio mtelezo tu.
Lakini unawapongeza Yanga.
Mimi kwa lipi? Hiki walichokifanya wao 1993 sisi tumecheza.
Finali. Hata wewe umecheza.
Golini Mohamed Mwameja, fubaki Kasongo Asumani, fubeki Rashid Abdalla. Kuna mashine moja tulichukua kutoka Mwanza hiyo. Hapa fubeki 4 siku ile nakumbuka alianza mtu mmoja anaitwa Mustafa Oza. Sentafa kameza George Magere Masatu 6 Hussein Amani Masha hiyo. Ndio Lucas Gaza akachukua ngapi? Unaikumbuka hiyo?
Anatokea pembeni au alichukua midfield ya juu.
Pembeni. Hapa katikati tunazungumza mtu mmoja Michael Oipo na nylon akiweka hapa ngoma imefanyaje?
Imekaa.
Imekaa. Hapa Bo Jack la utasoma. Hapo unamweka mtu mmoja Edo Boy. Sisi tumefanya 93.
Si Abiola.
Kombe tena. Tena sisi.
Ni Abiola.
Wewe unaitwa Dodi? Nitaje majina yako matatu.
Jamal Abbas Mohamed.
Ili Dodi limetoka wapi?
Si jina la utani tu.
Sasa kama ile Abiola jina la mfadhili wewe unajuaje?
Mbona una maneno sana?
Na ndio maana Dodi NBC ligi, NBC ligi hiyo ya kwao
Kisugu, mbona una maneno sana? Hapana, ni si ya Tanzania TFF.
TFF. Na lile kombe lilikuwa la kafu 1993.
Wewe mimi ningekutafutia Kindoki utaongea yote.
Kindoki mimi kaka yake. Kindoki anakuja kwenye mpira nampokea mimi. Na haya maneno naongea kwa sababu Azam TV ni chama kubwa na wananipata.
Mimi Kindoki, ngoja, mimi Kindoki nitamtafuta na nitamwambia bwana Kisugu anasema kwenye mpira yeye ndio kakupokea.
Ndio, mwambie. Mimi ndio nimempokea kwenye mpira Kindoki. Mimi ndio mtu wa kwanza namwambia Kindoki kwa sababu wewe mjanja mjanja, mimi nakupeleka. Nimemchukulia mimi fomu TFF kutaka kugombea ujumbe. Kindoki hawezi kukataa mdogo wangu tu. Na Kindoki anajua kwamba Dar es Salaam Africans analala kesho. Anakufa. Kwanza tunachukua ngao ambayo miaka miwili hatukupata ngao wala chochote. Cha pili tunakwenda kumkanda mtani.
Sawa.
Na bahati nzuri mkandaji ameamka vizuri, yuko sawa sawa. Nimempigia simu asubuhi anambia kaka Kisugu sio na wasiwasi, niko vizuri, niko sawa sawa.
Mkataji ni nani?
Kibu Dennis baba kaipiga Mbagala mwanamtote ngoma imo. Kaipigia Mbagala mwanamtote imo.
Inonga Baka bega.
Sasa hivi Simba ile tangikaa mimi, fubaki mwanangu Shabalala, fubeki huko akicheza mwanangu Shomari Kapombe, hapa kuna Chamalo, mimi nitume tu. Wewe unataka kumuuliza Simba Inonga Baka? Niulize mimi.
Eba sijui nimpige simu Kindoki.
Pigie. Pigie. Tena Kindoki mwambie niko na kakako Kisugu.
Kindoki yuko njiani, mbona hii inaita.
Kwanza Kindoki hawezi kuja Tanga.
Ha?
Hawezi.
Kwa sababu gani hawezi kuja Tanga?
Wewe unampigia simu huyo? Muulize yuko wapi kama atakwambia yuko Tanga. Kindoki kinachotokea huko anakijua.
Kindoki mimi nimeongea anakuja Tanga.
Maneno tu hayo, Kindoki hawezi kuja Tanga. Unakuja Tanga kuangalia Yanga ipi?
Kindoki unajua kaenda mpaka Algeria ujue.
Sawa, unaweza kwenda Algeria lakini unazungumzia Tanga. Unaizungumzia Tanga, unaizungumzia Simba Sports ya Chamaloni. Unaizungumzia Simba Sports ya Onana. Unaizungumzia Simba Sports namba 6 ya ukweli, Fabius Mwamba Goma.
Bwana Kindoki apokee simu bwana.
Hawezi Kindoki. Au limtesi bwana Kisugu atakuwa hewani. Wewe unaniogopa Kindoki. Hawezi kuongea na mimi Kindoki, mtu mdogo tu.
Anakuogopa wewe.
Ndio. Sasa kuna mtu anaweza kuleta maneno mbele ya kakake.
Godi.
Yaani kwa hivi sio Godi tu. Wataji watu wewe, sijui mtaje Daudi, sijui mtaje mtoto mwingine anamuita nani yule, sijui Mpemba na kwa nani? Makame, wote wadogo zangu tu anambia kwetu kwa mpira Dodi. Simba tukiamua tumeamua. Tumekuja Mkwakwani Tanga kuhakikisha tunachukua tournament, kuhakikisha tunamkanda mtani. Unajua, ngoja nikwambie, kabla ya mechi ya Simba na Singida, msemaji wao walisema tunatamani sana Simba fanyeje? Wapite. Tulivyomkanda yule dogo alisema wanatamani kukutana nani?
Yule dogo.
Na Simba. Mungu akamwambia mimi Simba nawaletea. Tumemkanda Singida Big Star, wamebadilika, Simba kabebwa. Nyinyi si mlikuwa mnamtaka Simba? Dodi, katika maisha yako nataka nikwambie ndugu yangu, ogopa sana mdomo, iheshimu sana nafsi. Haya maneno sijui unanielewa vizuri.
Ogopa sana.
Mdomo, iheshimu sana nafsi. Mdomo una lolote la kuweza kusema. Naweza kusema hata mtoto mdogo, wewe mzee mimi naweza kukupiga wewe. Lakini nafsi yake anajua kabisa mimi Dodi simuingii. Sasa walituomba, tumekuja, tunakutana kesho katika uwanja Mkwakwani.
Bana huyu ni Kisugu. Na nimemwambia kabisa Kisugu kwamba nitamtafuta baada, hii kabla, baada. Na ipo siku nitamkamata Kindoki, nitamkamata Godi Yanga, nitamkamata Makame, watu watano kwa mmoja. Sawa bwana?
Mimi niwashukuru sana Azam. Kuu nzima ya Azam imefanya kazi kubwa sana kwenye mpira wa nchi. Huwezi ukazungumzia maendeleo sahihi ya mpira kwenye nchi hii bila ya kuizungumzia nini?
Sogea huko nyuma wewe, sogea.
Azam. Nichukue nafasi niwaombee sana kwa Mwenyezi Mungu aendelee kupa maisha marefu.
Lakini mbona kama vile watu wanatuchukulia poa hivi, yani Azam yani wanachukulia poa. Mama anajua, mama kaishukuru sana Azam, lakini kama vile watu wanachukulia kawaida hivi.
So watu wa mpira hawajui historia ya football kwenye nchi ilikotokea. Leo naponizungumzia mimi, najua katika nchi football toka 1984. Ligi wakati ule inaitwa ligi daraja la kwanza. Kuna kina Prisoner, kuna kina Sigara, kuna kina Lady Star, sio unaelewa vizuri, kuna kina Ndovu ya Arusha. Kwa hiyo mimi unapozungumzia mpira wa nchi na ujua kwa 80% ulikotokea. Tunawaangalia kina Jamhuri Kihwelo wako kina Prisoner wanacheza.
Tunawaangalia akina Saidi Mlisho Ziko wa Kilosa. Unamkumbuka huyu mwamba?
Namkumbuka.
Unamwangalia mtu mmoja alikuwa anaitwa Miskondo anacheza midfield pale anafuga ndevu mpaka hapa Mzuzu. Unaangalia watu akina Tanas Michael, akina Celestine Sikinde Mbunga. Tunajua football ya nchi ilikotoka.
Ilipotoka wapi?
Azam mmefanya kazi kubwa sana kwenye bara.
Sasa hivi kila timu inasafiri bila hata ya shida na inafika sehemu husika bila shida. Azam TV.
Mmefanya kazi kubwa. Fanya kazi nzuri, nichukue nafasi niwaombee sana sana kwa Mungu aendelee kuwapa maisha marefu.
Hebu bashiria goli ngapi kesho?
Anakufa tatu Yanga. Mapema tu. Goli la kwanza Fabius Mwamba Ngoma anapigwa kona, anapiga kichwa imo. Au nataka nikwambie mpaka dakika?
Dakika.
Tafuta karatasi na peni nikupe mpaka dakika ili usisahau.
Sasa huo ushirikina.
Utabiri upo.
No, dini yetu hairuhusu.
Nisikilize nikwambie.
Dini yetu hairuhusu.
Taurati inasema hivi, nisikilize. Taurati kwenye utabiri upo. Iliposema Yusuf mchukue Mariamu mkeo, naye amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, atapata mtoto wa kiume, jina lake ataitwa Emmanuel, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Utabiri upo.
Sikiliza kitu kimoja. Nitamtafuta kuzungumzia goli tatu kama zitakuwa tatu kweli. Bana, mwendelezo wa Tanga, bado niko Tanga. Hizi burudani zote unazokula hizi wakati niko Tanga, yani kipindi ambacho niko Tanga. Sikiliza, sasa nilimhoji Kisugu ilikuwa kabla, leo nimemkamata maarufu mwingine. Bwana Makame. Mzee wa kuropoka mwenye Yanga yake yule pale, sijui anaagizia msosi pale. Maanake bwana mashabiki sasa hivi huku kuwakamata kwenyewe inabidi utumie nguvu. Makame huyo. Bwana Makame hapa nimemkamata hapa. Lakini sasa hivi watu wamekuwa wagumu kuzungumza Makame. Yaani kila mtu hataki kuzungumzia. Kwani mechi imekuwa ngumu kiasi gani jamani? Mbona watu wa mpira mnakuwa hivyo?
Ngoja Dido, mimi bwana mambo ya mpira sasa hivi bwana.
Mambo ya mpira vipi sasa yani?
Yaani sio mambo ya mpira.
Wewe si Yanga Afrika?
Sawa, lakini mechi hii mimi sitaki kuizungumzia kwa sasa hivi kwa sababu kuna sehemu nataka niwahi hapo. Wewe sikia, ngoja kwanza.
Makame sikiza basi kitu kimoja.
Hey.
Vipi? Mnawapiga mwapiga?
Mimi bwana mambo ya game mwanangu sasa hivi unajua kuna sehemu, ngoja kwanza Dido.
Toka lini?
Mimi game napenda hii, lakini sio
Eba DJ mpe huyu kwanza, labda DJ mpe nyimbo ile Makurubela ile.
Ngoja mimi kuna sehemu nawahi Dido.
Nyimbo Skudu.
Ngoja kwanza Dido.
Makame mpira safi kabisa. Mwanangu anachukulia anampa mtungo lazima mwanangu. Wapi yo Canada, Marekani wapi?
Amna Afrika hii.
South Africa.
Yeah.
Nimeona mwamba huyu. Ukiona mtu anavaa Jordan imesimama ujue sio mtu wa hapa. Sisi hizi tunavaa mtumba. Kwa sababu mpya kununua hatuwezi. Wapi mwana mkaburu mwanangu? Wapi Jozi wapi?
Niko Cape Town.
Upo Cape Town.
Yeah.
Vipi lile bomba la gesi la juzi ni gesi kweli?
Ah, ile ni gesi kweli mwanangu, ile ni gesi kweli. Yaani da we acha nileta
Umekuja kuangalia mpira?
nimekuja kuangalia mpira mwanangu.
Simama mwanangu. Makame tulia kwanza hapo hapo wewe Makame. We nunua no. Makame ananunua vitu ndani?
Makame kweli. Makame anatoka South huyu, anatoka South Africa huyu.
Huyu kwanza huyu.
Huyu mshikaji huyu.
Anaweza kununua vitu ndani?
Huyu sijui ndo namuona leo mimi.
Wewe endelea kufanya biashara zenu. Mwanangu wewe umetoka mkaburu umetoka kuangalia mpira?
Yeah, nimetoka South Africa kuja kutazama mpira na kusalimia ndugu na jamaa.
Au sio? We Yanga au Simba?
Yeah. Da bwana, mimi sina timu, mimi ni mpenzi wa mpira.
Wewe bwana football tu.
Mimi football tu. Timu ambayo itacheza football nzuri ndio timu yangu.
Mwanangu South mwanangu sio mchezo.
Ndio tunaishi, tutafanya nini? Tunaishi mwanangu. Ndio tunaishi.
Amania mwana mimi wangu nimekukubali sana mwanangu.
Sasa mimi
Mpiga mjoda ni mmoja hatari sana.
ndio zetu kupata kawaida.
Unaongea lugha gani? Afrikaans au nini? Kunjani? Kunjani lugha gani?
Kunchana ni Kizulu hicho.
Kizulu. Unazijua zote?
Tunaongea nao. Kuna Kizulu, kuna Kixhosa, kuna Afrikaans.
Haina noma. Kikosa. Naomba uongee kwa Kikosa kama vile mechi ya kesho itakuwa draw.
Kikosa. Andiyazi mfundini, andiyazi. But hayi bayaza mona football man. Tuzobona ngomso. Tuzobona.
Bwana huyu.
Bana, nitakufuta kuchukua tuongee.
Nifungie.
Hebu achana haya maswala. Bana, achana.
Oya nifungie.
Ah, ngoja. Huyu mimi huyu nimemtoa mbali.
Kwa hiyo amekuja kuuliza.
Ah, huyu nimemtoa mbali.
Oya nifungie wewe.
Achana naye.
Ngoja nifungie na kuja
Kwa
Wewe mfungi.
kuchukua.
hiyo amekuja kuuliza vitu, sio kama mnunuaji sio.
Niwekee hii hapa na hii hapa. Nakuja kuchukua.
Njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa.
Tunaua. Kwa nini nakwambia tunaua? Kwa sababu wenzetu wamekuwa na 500% za kujiamini kuliko sisi.
Na mpira huko hivyo.
Na mpira huko hivyo kwa sababu nadhani waliona picha ndogo sana kwenye mechi yao dhidi ya Singida Fountain Gate Big Stars.
Ya Singida.
Kwa waliingia kwa kujiamini. Kuna wadau walikuwa wametualika pale kiwanjani, mashabiki wa Simba wakasema hawa kina pasi milioni, huyo Kisugu Mzalamu, njoni mwana mwangalie mpira, nyewe mmeshinda goli 2.
Udenda uliwatoka.
Ya, aisee, mpaka dakika ya 90. Sasa watu wakawa wanauliza, hivi hii ndio Simba ya Simba Day? Au hii ndio Simba ya usajili? Au tumepigwa? Nikamwambia sasa nyinyi mkitaka kuona namna timu yenu inavyopigwa, namna timu yenu inavyodhalilika, ingieni fainali.
Ndio.
Kwa bahati iliyo mbaya upande wao wameshinda kwa matuta. Wanakuja kukutana na timu ambayo imejengeka, ina uchu na pia ina usongo wa kushinda game. Sio tunapania, tuna usongo wa kushinda game kwa sababu ufundi upo. Tumetoa profesa, tumeleta profesa. Yaani kipara kwa kipara. Msaidizi kwa kipara.
Kipara.
Msaidizi mvaa kofia, amekuja msaidizi mvaa kofia. Kimeondoka kipara, kimeingia kipara. Profesa kwa profesa. Profesa Nabi, Profesa Gamondi. Shughuli imekwisha.
Kwa hiyo nyinyi hamna mbambamba, yani kwamba hamkosei.
Yaani kukosea kupo, lakini sio kwa mechi hii ya Jumapili. Hii si mechi tunajua tunashindaje. Kila kitu tumekifanya kwa usahihi. Kila kitu, yani kwa lugha nyepesi kwa mtu ambaye bado hajaangalia mechi, Simba kaingia kwenye mfumo.
Simba
Kajaa kwenye mfumo, yani katika ile 18 ile. Yani nakwambiaje Dido? Hatujapiga 5 safari hii, hatumfungi tena huyu.
Makame teknolojia hii inabaki, haya maneno yanabaki.
Nakwambiaje? Hatujampiga 5 mtani safari hii, hatumfungi tena goli 5. Tuna kila sababu. Angalia viungo wetu walivyoshiba. Khalidi Aucho ni sawa na viungo 6 wa wenzetu. Ukimwangalia Aucho mmoja ni sawa kina Kanuti 6 kwenye mwili huu mmoja. Yaani ukamshika Aucho leo, nakwambiaje leo Aucho ukamkamata ukampasua vipande pa, wakina Ngoma wanatoka 6 mule.
Fabrice Ngoma. Nilikuona siku moja unasema yule Ngoma mnajua sehemu zake, mkifanya hivi tu basi.
Ngoma tunajua sehemu yake na umuuma. Ukigusa tu, ukiona kashika goti, ujue ni miezi 7. Anaga miezi 2 ule wala wiki 2. 7.
Yaani Simba wajue Ngoma hanaga miezi miwili.
Yaani Simba waelewe kitu kimoja. Ngoma akimwona siku ameshika goti, anatoka ameumia au bega namna hii, ni miezi 7. Anaga miezi 2 wala wiki 2 kama wachezaji wengine. Tunajua sehemu inayomuuma, tunajua tumguse wapi, tutamtekenya pale pale, tunapiga kwenye mshono.
Ndio.
Chali. Ile timu mbona ya kawaida sana.
Haya sasa wewe toa ahadi hapa kwamba Dodi nitafute baada ya tukio, sema mwenyewe.
Dodi, nitafute baada ya tukio hili. Na ninajua mimi nakwambia nitafute.
Bana, ahadi unatoa mwenyewe. Utanisumbua da kule, mimi nitahangaika
Nakwambiaje? We nitafute. Hapa Mkwakwani shughuli yetu hapa itakuwa ni kubwa sana kwa sababu sisi tumemtega kwenye mtego kaingia. Alafu sasa tulivyomtega ndo kaingia hivyo hivyo. Ndio maana mwanzo nikakwambia huyu kaja kwenye mfumo. Tumepiga chache sana goli 3 tunaondoka tunalia wananchi. Kwa nini tumpige 3? Alafu nachotamba kingine tunakutana na timu ambayo tumezoea kuchukulia makombe kwake, hususan ngao ya jamii. Ngao 2 zilizopita tumechukua kwa nani?
kwa Simba. Hiyo ina mjadala.
Hao wengine wakina Singida, wakina Azamu wamechonganishwa tu.
Msafara wa mamba.
Lakini huyu ndo tulikuwa tunamtaka. Sasa hebu fikiria kitu ulichokuwa unakitaka umekiona, unafeli nini?
Ushapiga mara mbili, usachukua mara mbili.
Sipiga mara mbili tena vipigo vikubwa. Sio vipigo vya wasiwasi. Mpira nampigia na magoli napiga. Sasa safari hii sipigi 2.
Mwambie chochote Kisugu.
Mimi Kisugu namwambia ajiandae kuandaa makala zake za kulalamika. Mwaka 1975 tulifanyaga hivi, tuliwafunga 5. Wajiandae, watafute magazeti, watafute vipande vya habari walizonazo, walizohifadhi kutokea nyuma, kwa sababu hili ni zahama. Zahama linakuja Msimbazi.
Pasi milioni, mwambie chochote.
Pasi milioni huwa anasema Simba anyatiwi na kichwa cha nyoka akibebi mzigo. Sasa kichwa cha nyoka kitabeba mzigo mpaka Dar es Salaam na Simba atanyatiwa.
Makame, kachukua mizigo yako ndugu yangu. Umeingia kwenye duka la maana namna hiyo.
Afadhali, afadhali.
Bana, haina noma bwana. Bana, Makame kafunguka kidogo. Amefungua kidogo, lakini hii interview ni kabla. Ipo interview ya baada ya tukio. Hiyo yani interview nzuri ni ya baada. Hii sasa hivi kila mtu anatamba. Ya baada watu watanuna, ya baada watu watafanya hivi, wengi watanikimbia. Tena inawezekana hata interview ya baada msiipate. Jamal Abbas 'Dodi Soka Kijiweni, Midfield Bamia hapa. Bado niko Tanga. Endelea kuwa burudani za Tanga. Yaani napiga mwezi mzima burudani za Tanga tu. Tanga nilikaa sana wewe. Chapati ya ukurasa.
Mudathiri haya basi, weka mpira moja nzuri ndani. Jezi Ducapel Moloko anasema wananchi mlikaribia kupata goli la Mudathir aliweka mpira exactly. Jezi Ducapel Moloko alitegwa na akategeka na akanasa katika mtego wa kuotea, lakini wananchi walikuwa tayari wamekwisha furahia goli la kwanza katika dabi ya Kariakoo kwenye uwanja wa Mkwakwani, lakini furaha yao ilikuwa ni kabla ya kumwangalia Mohamed Mkono. Wow, what a turn! Kibu D, Kibu Dennis anaenda chini, Kibu Dennis Prosper. Mwamuzi anasema no foul. Mwamuzi Jonesia Rukia anasema no foul, akifanya majukumu ya udhibiti baada ya kuacha Joyce Lomalisa. Aliyefuata alikuwa ni Khalid Aucho akiwa katika penalty area, akajitoa sadaka kwenda kufanya udhibiti mbele ya Kibu Dennis Prosper, mchezaji aliyefunga goli la pili katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye dabi ya mwisho ya Kariakoo ambayo Simba walishinda magoli 2-0. Lomalisa anawekwa katika shinikizo, Joyce Lomalisa. Saidi ni Bazonki anaondoka. Saido kapira moja ndani huko anakatao. Bakari Nondo Mwamnyeto anaondosha mpira katika hatari. Fabrice Ngoma linampata katika jiji la Tanga. Angalia alivyoingia Saido, akaucheza Mwamnyeto ukarejea katika mwili wa Khalid Aucho kabla ya kurejea tena kwa Bakari Mwamnyeto ambaye alihakikisha mpira unaondoka katika eneo la hatari. Ulitua kifuani. Wakati unarejea tena kwake, ulitua kifuani. No handball. No handball. Saido anacheza Djigui Diarra, screen protector. And the screen is protected once again. Jeshi! Sio kila jeshi linashinda kila vita. Jeshi la Yao Kouassi limekutana na msitu mzito wa Ali Salum Katoro kwa mara nyingine tena. Penalti ya tatu katika upande mmoja, zote zikidakwa na Ali Salim Katoro. Hivi huyu ndio mliosema kwamba hajui kudaka penalti Morocco? Hebu naombeni mnijibu vizuri. Baleke! Mliosema kwamba maji ya kuoga Tanga yanawekwa iliki, nendeni mkawawekee Simba waoge. Kila maua yenye harufu nzuri wapewe Simba. Kila kinachostahili furaha basi kiko katika nyuso zao. Mashabiki wekundu wa Msimbazi wanaikamata Tanga. Ali Salim, hero, hero and hero again.
Bana, mechi imekwisha? Mechi imekwisha. Simba kachukua ngao ya jamii. Na wale mabwana tayari walishatamba huku nyuma. Sawa, kabla ya ile mechi. Nilichokifanya kwa sababu tulishaweka ahadi. Mabwana mimi nimewatafuta tena. Mjadala uendelee.